Sasa Mondi kitu kimoja anashindwa kumuelewa. Kwa nini nyimbo anazofanya amashirikiana na watu ndizo ambazo zinaenda mbele, lakini ukiangalia kwenye nyimbo ambazo ameimba peke yake ni nyimbo ambazo haziendi. Sasa hapo ndo unaposhindwa kuelewa, unashindwa kugundua kwamba je, Mondi huwa anaandikiwa? Kwa sababu unapofanya nyimbo umeshirikiana na mtu alafu nyimbo ikaenda, ina maana inakuwa sio ni mawazo ya kwako peke yako, inakuwa ni mawazo ya watu tofauti tofauti ambao umeshirikishana nao kwenye hiyo ngoma.
We
Ehe, ndo nachokuelekeza sasa. Maana pale nyimbo inapotengeneza hapa ametumiwa mtu, anaweza ili nyimbo iwe kali akakushauri toa hiki, weka hiki, fanya hiki. Sio mawazo ya kwake peke yake.
anachukua anaweka wa
Yaani kachukua mawazo kwa Kofi, akachukua na ya kwake akaweka wa. Rayvanny ana kipaji kikubwa sana. Rayvanny ni mwandishi mkubwa sana. Nakupa hii. Katika wasanii wote walioondoka WCB, hakuna msanii ambaye Diamond anamuumiza kichwa mpaka leo kuondoka pale kama Rayvanny.
ah, bwana we
Mimi ndo nakupa hiyo. Rayvanny ni writer mmoja hatari sana.
chora
Anachola na za ndani kabisa, amemcholea sana jamaa. Sana.
we
Mimi nakupa, hakuna msanii anayeandika bongo hii kumzidi Rayvanny. Kama msanii kama Chris Brown amesikia Komasava akashtuka, nani huyu?
nani huyu?
Akabidi acheze kabisa mwanangu. Huko ndo kwenda. Watu wamesikia Single Again wanashtuka. Huyu nani huyu? Makonde. Lakini watu wakuja kusikiliza Jeje, hamna aliyeshtuka.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
E bwana, jambo kubwa ni kwamba kwa nini mwanamuziki Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote, au sio, hajawahi kupata tuzo ya BET. Je, kuna uwezekano Diamond akaja kunyakua tuzo hiyo ama ndo basi tena kwamba Diamond haji kupata ama kunyakua hiyo tuzo ya BET? Na ndo maana nikaona ili mambo yaweze kwenda sawa nije nipige story hapa na mdau mwenyewe Achaga huyo azungumze kidogo, kwa nini Diamond hajawahi kushinda ama kunyakua tuzo ya BET, kuna shida gani? Mwamba atatoa maoni yake, lakini pia mtazamaji na wewe una nafasi kubwa ya kuweza kutoa comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa, kwamba kwa nini Diamond hajawahi kushinda tuzo ya BET. Je, atakuja kushinda ama ndo imeisha hiyo? E bwana bro, ni aje?
Poa poa, ni aje mwanangu?
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Naona unyama kabisa.
Ah, unyama mwingi kitambo sana mmenisusa jamani.
Tambo sana, hatujaonana.
Hatujaonana muda sana. Toka nafikiri mwaka jana hivi nafikiri. Leo tumeonana tena.
Harakati zinasemaje?
Harakati ni nzuri kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda fresh kabisa. Ndio.
E bwana, kumekuwa kuna maswali mengi kweli kweli kwamba kwa nini mwanamuziki Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote mzee wa Komasava hajawahi kushinda ama kupata tuzo ya BET. Kuna shida gani kwa upande wake?
Mimi sijawahi kupinga hata siku moja kwamba Biggie sio msanii mzuri. Sijawahi kupinga kwamba Biggie sio msanii mkubwa. Ni msanii mkubwa, vijana wengi ambao wanachipukia na ambao wamechipukia, wengi wanajifunza sana kupitia kwake yeye. Swali uliloniuliza ni kuhusiana na Diamond kuacha kuchukua, yani kushindwa kuchukua tuzo za BET. Nitakujibu kama ifuatavyo. Mondi ni msanii mzuri sana ambaye aishafanya makubwa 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 makubwa. Lakini ukiangalia katika makubwa ambayo ameyafanya au nyimbo, niongelee nyimbo zake ambazo nyingi zimeenda viral, yani nazungumzia nyimbo ambazo zimeenda mbali. Umeona, ukiangalia zile nyimbo labda amefanya na Nio, kuna nyimbo alifanya na zile P Square, unaona amefanya na Cheli yule wa South Africa, Chileia, nyimbo kubwa kubwa zimemfanya ameenda viral.
Chirei.
Sasa Mondi kitu kimoja anashindwa kumuelewa. Kwa nini nyimbo anazofanya amashirikiana na watu ndizo ambazo zinaenda mbele, lakini ukiangalia kwenye nyimbo ambazo ameimba peke yake ni nyimbo ambazo haziendi. Sasa hapo ndo unaposhindwa kuelewa, unashindwa kugundua kwamba je, Mondi huwa anaandikiwa? Kwa sababu unapofanya nyimbo umeshirikiana na mtu alafu nyimbo ikaenda, ina maana inakuwa sio ni mawazo ya kwako peke yako, inakuwa ni mawazo ya watu tofauti tofauti ambao umeshirikishana nao kwenye hiyo ngoma.
We
Ehe, ndo nachokuelekeza sasa. Maana pale nyimbo inapotengeneza hapa ametumiwa mtu, anaweza ili nyimbo iwe kali akakushauri toa hiki, weka hiki, fanya hiki.
Hiki, maana tayari hayo ni mawazo ya mtu mwingine. Ndio maana nyimbo zake ambazo ukiangalia alizoshirikiana na watu ni nyimbo nyingi ambazo zimeenda viral. Lakini ukiangalia sasa nyimbo anazofanya peke yake, kwa nini haziendi viral? Au wewe naweza nikakuuliza unitajie nyimbo ya Diamond ambayo ameimba peke yake ambayo imeenda viral. Tunaweza tukamdharau Harmonize kwa sababu ni watu wanapenda kucompare kati ya Harmonize sijui na Diamond, sijui nani mkubwa sijui nini. Sawa, Diamond anaweza kuwa mkubwa kwa nafasi yake. Nafasi ipi? Ni ile ya kushirikiana na watu. Yaani nyimbo zinamfanya aonekane mkubwa kwa sababu kashirikiana na watu. Lakini ukiangalia nyimbo ambayo amefanya Harmonize peke yake inaitwa Single Again, ile nyimbo imeenda viral. Nyimbo kubwa. Nyimbo imeshika namba 1 kwenye ma platform tofauti tofauti makubwa. Nyimbo imeenda viral, viral imeenda sana. Lakini ukiangalia nyimbo za huyu jamaa ni nyimbo ambazo zinaishia hapa hapa, nyimbo ambazo anazofanya peke yake zinaishia hapa hapa, haziendi mbele.
E bwana, tupo kwenye YouTube hapa ya Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote. Tunataka tuangalie nyimbo ambayo ameimba peke yake, yani bila collabo. Je, imefika wapi na imevunja rekodi kiasi gani? Tupo hapa tuna cheki hapa.
Yaani mpaka hapa nipo kwenye YouTube yake naona tu featuring Mr Blue Jay Melody, featuring Rick Ross, Waka Waka, Yope ambayo sio ya kwake. Hii ni remix ambayo alifanya yule dogo wa ya ambayo ina views milioni 200.
Yule Yope remix. Zungumza na watazamaji pale kwamba
Ya, ni Yope. Lakini ukizungumzia Yope sio nyimbo yake, ni nyimbo ambayo ilikuwa ishatoka ya huyu msanii Innoss'B, Mkongomani. Kwa Diamond akaipenda ile nyimbo alivyoisikia, akamuita dogo, akamlipa, akafanya remix. Umeelewa? Ndio nyimbo ambayo imeangaliwa na watu wengi.
ina views wangapi?
Ina views milioni 234.
Milioni 200.
34 na ameweka kwenye akaunti yake. Inayofuata ni Diamond featuring Koffi, inaitwa Wa ina views milioni 162, ambayo hii pia ni ya kwake ila ameshirikiana na Koffi. Ina maana mawazo ni ya watu wawili.
Anachukua anaweka wa
Yaani kachukua mawazo kwa Koffi, akachukua na ya kwake akaweka wa. Sasa sijui kama umeshaanza kunielewa. Umeelewa? Ehe, sijui kama umeshaanza kunielewa. Ukiangalia inayofuata pia kuna hii amefanya na Fally Ipupa inaitwa Inama, ina views milioni 139. Umeona? Ukija kija huku ndo unakuta kina Mr Flavour, wakina Omario, kina Nio, ukija huku tena unakuta number 1 remix. Yani ukiangalia hapa unakuja kugundua bana, kumbe Mondi ni msanii wa kawaida sana akifanya nyimbo peke yake. Sasa hiyo mimi ndo nakupa. Yani ukiangalia hapa unakuja kugundua kwamba Diamond ni msanii wa kawaida sana kama akitoa nyimbo peke yake. Lakini Diamond ni msanii hatari sana akitoa nyimbo na wasanii tofauti tofauti wakafanya remix, akachukua mawazo ya hivi, kwa sababu yule dogo mjanja mjanja akichukua mawazo ya huyu, akachukua mawazo ya huyu, wanaweka dude, ngoma inatoka vizuri. Mfano alifanya ile nyimbo na yule South Africa, yule mwanadada yule. Yule mwanadada yule South Africa alifanya nyimbo yake ya kwanza hii, achana na hii Komasava. Nyimbo gani hii nime Shu ya.
shu
Ukiangalia Shu ni ngoma kali, lakini pia kaeka Msauzi. Sasa unajua yule jamaa alivyo mjanja, ile nyimbo kwanza kamwanzisha Msauzi. Ile nyimbo inatoka, mimi nilikuwa sijui kama ya kwake, nilikuwa najua ya Msauzi. Lakini kuna dogo ndo akaniambia bana, nyimbo ya jamaa. Nikasema basi jamaa yuko vizuri. Hatujakaa vizuri. Katoa Komasava, akachukua Wasauzi hao, kawatia kwenye ile ngoma na wametawala Wasauzi. Mmoja kaimba verse ya kwanza, kaimba chorus kidogo, kapiga na verse ya pili.
South
Yeye jamaa alichokifanya alivyomjanja, kaeka masalamu tu mule, shikamo, marahaba, ujambo, za saizi, kamaliza. Wale wenzake ndio wamefanya kazi kubwa kuimba. Ukimwangalia yule dada ameimba muda mrefu, ukiangalia yule mshikaji kaimba verse ya kwanza, kaimba na ile Komasava, ile salamu ile ndo kitukio chao, pia na verse ya pili kapiga mshikaji. Alafu leo hii unakuja kusema nyimbo ni ya kwake. Ya Mungu mengi, wewe jua Mungu ndo kambariki apate umaarufu kupitia hivyo, yani kupitia watu yeye ndo anapata umaarufu. Lakini ukiangalia nyimbo anazofanya za kwake peke yake haziwezi enda. Sasa BET hawaangalii hicho blaza. BET wanaangalia uwezo. Ndio maana ukiangalia wa Nigeria wengi wanafanya magoma peke yao yamehiti.
wa Nigeria.
Wakina Davido kipewa wanajitafuta wanafanya magoma peke yao, afu magoma makali.
Ukiangalia kina Bana na manyimbo kibao ambayo amefanya peke yake tofauti na ya kushirikiana. Kwa uwezo, wanaangalia uwezo. Lakini ukiangalia wasanii wa huku kwetu ambaye tukimzungumzia Big ndio msanii anatuwakilisha, uwezo huo bado. Yaani uwezo wa kufanya ngoma ikawa viral kama ilivyoenda hii Komasava peke yake ni bado. Yaani bado.
Umesema kwamba wa Nigeria wanafanya ngoma wao kama wao na zinaenda mbali. Labda mfano ni nani?
Davido, mimi Davido namtolea mfano Davido kwa sababu Davido kwenye upande wa Nigeria Yani kipindi P Square wanapotea potea ndo jamaa huyu akaibuka sasa.
Davido.
Akaja kaazima yale manani ya kina P Square, yale umaarufu wa P Square, Davido ndo alifanyaje? Aluzima. Bana Davido nyimbo yake ya kwanza naisema inaitwa Baby Fall Nana Fall. Unaijua ngoma hiyo? Hii ngoma jamaa ameimba peke yake.
Davido follow.
Peke yake. Ukiangalia hapa ina viewers milioni 290. Nyimbo ambayo ameimba peke yake. Kuna nyimbo inaitwa If ina views milioni 185. Jamaa anajua sana.
Kaimba mwenyewe zote hizo.
Hizi nyimbo nyingi ameimba peke yake, ndio maana kutolea mfano. Ukiangalia hata hii nyimbo alifanya na Chris Brown, so uone tofauti. Nyimbo kafanya na Chris Brown, kashirikiana na mawazo na Chris Brown. Nyimbo ina views milioni 100, lakini Paul ina views milioni 290. Ndio ujue kwamba uwezo na talent ndio kitu kinachoongea. Unaweza ukafanya collab na mtu na nyimbo isiende, lakini ukaimba peke yako nyimbo ikafanyaje? Nyimbo ikaenda. Kocha kumshauri Bigi akaze buti, bado ana safari ndefu sana.
Kwa hiyo kuna uwezekano Diamond akashindwa kuja kuinyakua tuzo ya BET mpaka sasa.
Uwezekano huo upo kwa sababu ya uwezo wake. Kwa sababu kule wanaangalia uwezo, wanaangalia umefanya nini, labda itokee kipengele cha nyimbo bora ya kushirikishana. Huko anaweza akachukua. Lakini msanii bora labda upande wa Afrika unapewa tuzo BET ni ngumu. Bado tuna safari ndefu sana. Ni ngumu sana.
Nakumbuka mwaka 2021 Diamond alikosa tuzo ya BET.
Ya, tukizungumzia tuzo ya BET tunazungumzia Rayvanny. Hatuwezi kuzungumzia msanii mwingine yoyote. Unapozungumzia tuzo ya BET unamzungumzia msanii Rayvanny. Rayvanny Blaza ana kipaji kikubwa sana. Sijui kama unanielewa.
Chui.
Rayvanny ana kipaji kikubwa sana. Rayvanny ni mwandishi mkubwa sana. Nakupa hii. Katika wasanii wote walioondoka WCB, hakuna msanii ambaye Diamond anamuumiza kichwa mpaka leo kuondoka pale kama Rayvanny.
Ah, bwana we.
Mimi ndo nakupa hiyo. Rayvanny ni writer mmoja hatari sana.
Chora.
Anachola na za ndani kabisa, amemcholea sana jamaa. Sana.
We.
Mimi nakupa, hakuna msanii anayeandika bongo hii kumzidi Rayvanny. Mimi nakwambia yule jamaa unaweza kumuona kama si nini, lakini ndio maana unaona jamaa sasa hivi. Jamaa ndo msanii anayetuwakilisha mbele huko. Anafanya mashow kwenye maukumbi makubwa makubwa, nchi kubwa kubwa huko ambazo hata huyo jamaa yako hajai kwenda. Ndio ujue sasa kwamba Mungu anakupa pia. Ndio maana Rayvanny amempa, na Rayvanny ndo msanii bora na mwandishi bora kwa hapa Bongo. Msanii anayetuwakilisha Tanzania hii ni Rayvanny, afu wa pili Bigi.
Kwamba Rayvanny ndo bora kuliko Bigi.
Rayvanny kaimba na msanii mkubwa sana. Wengine wameimba na wasanii ambao wameshakufa. Yaani wasanii walikuwa wamepotea. Yaani tuseme kama nimtolee mfano Diamond. Diamond amefanya hii remix ya Komasava, amemweka Derulo. Derulo ni msanii ambaye alikuwa ameshapotea kimziki. Yaani ni msanii ambaye alifanya vizuri kipindi hicho.
Derulo.
Sio kipindi hiki ambacho sasa hivi tukizungumzia, ni kipindi kile cha zamani. Kwa hiyo hapo Derulo anamshukuru sana Mondi kumrudisha kwenye game. Umeona? Yaani Mondi katumia njia ya kumrudisha Derulo kwenye game. Umeona? Lakini ukiangalia Rayvanny kafanya ngoma na ule msanii ile Mama Tetema ile. Ile Mama Tetema ile remix.
Maluma.
Sasa yule msanii utamlinganisha na yule msanii aliyefanya ile remix ya Komasava?
Ngoja kwanza, kati ya Maluma na Jason Derulo, yupi ambaye unaona kabisa kwamba huyu bado yuko kwenye piki?
Ah, hilo sio swali blaza. Mbona unaniuliza kitu ambacho nakijua kabisa yani? Derulo ni msanii ameshapotea kwenye game, alikuwa ameshapotea kwenye game. Kwa hiyo yani mwenyewe Derulo anamshukuru Mondi kumrudisha.
Wigo wigo wigo.
Ah, ni kipindi cha zamani, Derulo zamani kipindi hicho. Maluma ni msanii mkubwa blaza. Hebu ingia kwenye YouTube yake afu angalie magoma yake.
Yana views ngapi? Ndo Maluma hatari sana ule.
Maluma. Tuangalie hapa. Kwa hiyo Diamond ni vyema angefanya collab na Maluma wala sio Johnson, au sio?
Yaani nyimbo.
Tuangalie hapa Maluma. Maluma huyu hapo tumuone hapo. Ana milioni 30 subscribers.
Sasa unaongelea milioni 30 sasa umeamini sasa? Ai. Mimi nimeogopa.
Ana
Mimi nimeogopa, labda uambie wewe wataamini. Mimi nimeogopa. Labda waone wao. Hebu zoom ndugu mwandishi wa habari, zoom.
bilioni 1 hiyo.
Pointi ngapi?
Pointi 9.
Umeamini sasa? Angefanya ngoma na huyu jamaa, nyimbo ingeenda zaidi kuliko alivyofanya ngoma na msanii ambaye alikuwa amepotea kwenye game.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.